Ndi wiki wa kukembwa watakembwa, wa kutekwa watatekwa, wa kumochoa watamochoa, lakini wa newsman watakuwa maasa panda ni Riba na Rieng kwenye hifadhi ni ile ya tesa tesa sako, na inakuwa imejengwa license pale exit 9 ya kukumash up na newsman kama kawaida. Kadere himself ni Moas Mtruest ama kada ya Githurai. Tulole venye newsman ziko inigri leo. NTSA wako inigri stenje kuchoma pande ya kacha, alafu kama kawaida na kupea mtaratara ya tispo mtu yangu kama kawangia waba, alafu newsman ziko inigri. Wale wa kumochoa na kuendesha ndai, tupatane nyuma ya tent juu mmeharibu mambo. Ni kundia lala kwa wale wasio hupenda kukata zao juu sahi Alcoblow iko inigri. Kulingana na statement yenye ilitolewa na IG Asapo leo, amesema wamelola siku mbekse tu watu 60 waligenya juu wasee wenye walikuwaga wana spin hizo mamoti walikuwaga wamepiga waba mboyaga, na sahi inabidi Alcoblow irudi kwa marodi. Kumbuka Asapo Alcoblow ilitolewa kwa rodi last year December 19, ikiambiwa mabigi wa masinya walikuwa wanacheza nayo kukula maweng, na saa hii gova imeirudisha juu vifo zimekuwa kibao. Kulingana na statistics kutoka Jan hadi September last year, wase 2K655 ndio walikuwa wamegenya, lakini hii mwaka kulingana na hizo statistics ni wase 2K689 wenye washagenya, ikiambiwa lawama iko juu sana juu Rona ilikuwa gainigri, lakini vifo zenye zinakosiwa na maaccident bado ni kibao. Wase wa peng na wale wase wa kanyaga kubwa kubwa pia namba yao imeonekana imeongezeka kwa kugenya, na saa hii gova imesema Alcoblow itakuwa inigri. Mlichoma, mlichoma, tufunguliwe nchi alafu mchome, kanyageni pia. Kuna msanii alikaa chini akasema it's lit, yani kumewaka, yani ni kunare. Na stendi ya Mbururu yenye iko pande ya Kakamega ilikuwa isi hiyo design after mamori walijaa gas na wakaamua kushikisha hii stenje nare na kubana hadi mamto zenye zilikuwa gas hapo na vitu za maafande. Inaendaiwa ngori ilizuka hasa hapo after Sinya alinyaka kijana mmoja mwenye hakuwa amevaa mask, na kwa hiyo vurugu usinyaka bitikwa na akaamua kushika huka mwana na kumpeleka ndani. Sasa venye alipelekwa ndani, mamorio mtaani walijaa gas wakisema usinya alibeba watu ndogo juu alibitika huka jana. Hapo ndio alitegea hadi maidha ya gizani na wakaamua kushikisha hii stenje na revideli. Sa kalinuka zaidi juu leo mawasinya waliamkia na wakaweza kunyaka wase 18 wenye walikuwaga kwa hii mbogi yenye ilichoma hii stenje, na OCPD alipatwa maviding pia juu alituliza kutuliza hii mob, lakini mob ikamgeukia na ikamuonyesha baba maviding zinatembea. Hii ni ngori, lakini Kakamega mliamua kushikisha stenje nare na siki, acha tu. Dungu ya zemboka ya hii weekend ni kukauka kaukau, yani dress spell inanyuka wenye hupenda kabumbu juu kabumbu haiko inigri juu kuna international friendlies. Hasa hapo leo Karambe walikuwa wanakaguza grau na Zambia Chipolopolo, game yenye ilikuwa behind closed doors, na Karambe walifanya mambo kama kawaida. Na tukienda pande ya Afrika, Nigeria walikuwa wanakaguza na Algeria, alafu Mali walikuwa wanakaguza hasa hapo na Senegal, yani ukipenda mtu kama Sadio Mane. Game ni matata, lakini kitu yenye imeniuma kwa hizi vitu zote, kipa namba 1 wa Chelsea Eduardo Mendy manze ukaja na ashapata injury time yenye alikuwa anaenda kurep Senegal hasa hapo, nimebidi arudi MTH pale hivyo Stamford Bridge ndio alolwe ionekane kako clean na ataweza kuguza game before Southampton. Kepa kukaza, unaondolewa lakini bado unakaza. Tushakatinga kashala la isiyo design na mtu wangu kama kawaida. Shukran venye unazidi kucheza kiwewe isiyo design. Na before ni vamus lazima nikuachia moja ndi weekend itakuraru vile inafaa. Sheng word of the day ni mavikombe. Najua umesikia mavikombe. Mavikombe ni Jack Daniels mnyambuliko ama mfano katika sentensi. Mavikombe tu pale kaloko ndio formation, bila hiyo hakuna. Sasa kiwewe sasa hapa kama kawaida na mtu wangu kitoka kwa ndakla mask muhimu, alafu sanitization iko ni grisi kawararu hadi Monday.